Merchandise ulipata?
Ya merchandise nilipata ilikuwa CD. Ya, na nilikam na CD zangu za EP yangu, mtachukua copy copy.
Yeah, okay. Oh, yeah.
Yeah, so nilipewa merchandise ya CD ya Calif. So ile kitu ilibamba ilikuwa na songs hazichezwi kwa radio. So nilikuwa celeb Kikuyu High. Niko na ngoma haziwezi pata place ingine. 'Cause unajua hiyo time hakukuwa na mentality ati CD zina shelviwa sijui Nakumatt ama nini. Ilikuwa ni underground ile kabisa. So ngoma kama ya Nonini, no nini ni nani nani nini no nini, ilikuwa ni like unajua ni ile ka vile wasusemanga ngoma za UK zile grime zile hata ni hardcore, ilikuwa hiyo design. Mi pekee ndo niko nayo. Alafu hiyo time sidhani hata nilikuwa na CD player, hakukuwa na CD player home.
Yeah.
So tulikuwa tunaenda kusikiza kwa msee fulani ule alikuwaga punk. So like hapo ndo unaona mademu wanakurespect. 'Cause we ndo mwenye hii CD, hadi we ndo unasema forward, rewind,
Yeah.
Pause.
pause.
Yeah, 'cause imenikumbusha kuna vitu sile susahau higi jo, 'cause hata imenikumbusha kuna best yangu msee anaitwa nani jo, naweza taka kukumbuka jina yake, mpaka hata nimesahau jina yake.
Ilikuwa ni ngori.
Back in the days kuna msee nilikuwa naendaga kusikiza, yeye pia alikuwa na CD player.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Mbusha ama Mbusho, kitu kama hiyo. Alikuwa na stay hizo maside za Isich. Sasa alikuwa na hiki kisoni whatever disc changer, like 5 disc
3CD changer.
Ilikuwa inaitwa disc changer,
changer.
Ilikuwa inaitwa 3CD changer.
3 CD changer.
Yeah jo. Yeah, huyo msee wa naweza taka kujua aliendaga wapi jo, 'cause I think walikuwa hiyo keja walikuwa nazo Isili, lazima kwa ziliangushwa na nini, na wasom, 'cause wasom vile walikam hizi tutu how to short short ilibidi ziende zichukuliwe na ma high rise.
Yeah. Wakarebuild. Nyingi ziliangushwa.
Najua wao kupatia gado ingine ile you can't say no.
Hey, msikii kuja na bag.
Unakuaga hivyo. So hii time unasema unastay wapi? I think ulikuwa usha answer but nimesahau, 'cause nataka kujua how you end up.
No, sasa bado niko high school.
Yeah, uko high school, yeah, uko high school, uko mtaani.
So niko mtaani.
So kamaliza high school uka move out immediately.
Yeah, nakumbuka no, not immediately. Sa ile mziki yangu ilianza kupay.
Yeah.
'Cause the first shows nilifanya nasema nami Sweetie, that was the first song nilirecord nikiwa Calif Records.
Yeah.
So chenye ili happen after nimejuana na Calif, nimeendea merchandise na nimewa freestylia the first day nilienda, nakumbuka waliniambia unaweza kujaga studio kuhang out, tunaweza kuwa tukirecord, lakini saa si ile professional recording, 'cause professional recording ilikuwa inafanywa Hills Media.
Yeah.
Hills Media hapa South, ilikuwa South B. Hapo ndo kulikuwa na vocal zile legit, 'cause Ogopa pia walikuwa na recordia huko.
Yeah.
But Calif ilikuwa kaa ku make demos pale sitting room yake na Clemo nini.
Haya, ile sitting room haikuwa final copy? Ama kuna
Final Copy ilikam kwa baadaye Hills Media. Kuna jamaa alikuwa aitwa Joel, yeye ndo alikuwa anafanya huko. 'Cause kulikuwa na interface ya kila kitu, ni unajua ni like studio studio.
Yeah.
So sa ile ilifika Calif ina compete na akina Ogopa na akina Blue Zebra, ilibidi to raise game tuna record kwa the same studios wana record kwa hizo studios. So nakumbuka tulikuwa tuna book studio time huko Hills Media.
Oh, sikuwa najua. Oh, yeah, hiyo ni interesting sana. 'Cause kuna time hiyo kulikuwa na hiyo rivalry ya Calif na nini. Na by the time nani anatoka, hiyo ililetaga tension. By the time Nonini anatoka.
Nons Habu akitoka Nonini ilikuwa ni issue yake na Clemo. So si hatukuwa tunajua nini ina happen between now. But I think album yake ilikuwa imeshelviwa for so long na alikuwa na need itoke kama a solo artist, na Calif ilikuwa inatoa compilation. Unakumbuka Operation Fagia?
Yeah.
Yeah. So sisi wageni, si dream yetu imesha kuwa legit, unajua? 'Cause si tuko kwa CD. Hiyo ndio ilikuwa dream yangu. But Nonini alikuwa na bigger dream, yeye alikuwa anataka CD yake yake, si compilation, si Operation Fagia.
Yeah.
Na I think Clemo alikuwa ameanza kwanza na Jua Kali sector ya Jua Kali, 'cause Calif ilikuwa partnership I think between Jua Kali na Clemo.
Yeah.
So Nonini maybe alikuwa ana feel kama outside, ama alikuwa ana need kushow skill yake kwa studio ingine. Hapo ndo connection yake na Musyoka ilianza. Yeah. But I don't know the real story.
Yeah.
That's how I was viewing it from the side.
Oh, okay. Na vile time Calif ilimove ikatoka, kwa time imetoka Calif wakaenda Paki.
Ilitoka Calif akaenda Forest Road.
Yeah.
Yeah.
Hiyo time bado ulikuwa involved wewe?
Bado nilikuwa Calif. Yeah, nakumbuka Size 8 saa kikam. Yeah, hiyo time nilikuwa Calif.
Oh, Size pia alikuwa Calif for some time.
Yeah, alikuwa Calif sometime.
Ile ngoma yake inaitwa, na kuna ngoma yake fulani ilikuwa Oh, ilikuwa Shamba Boy.
Shamba boy.
Ilikuwa Shamba Boy kweli?
Vile una back pap una tap tap ni shamba boy.
Ilikuwa Shamba Boy. Najaribu kuikumbuka. I think vile Ian anaimba.
Roho yangu inataka.
Yeah, nakumbuka.
'Cause nakumbuka sijui kama walifanya song na Qtasi.
Akiperform kwa stage ako anacheka.
Uh-huh.
Yeah, okay.
Yeah, but mostly zilikuwa kwa compilation CD ilikuwa inaitwa Operation Fagia. Kulikuwa na volume 1, volume 2, volume 3 hivyo. But mi nakumbuka the first compilation CD nilifeaturiwa ilikuwa Operation Fagia 4.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu hiyo time pia I think like radio presenters were really powerful, eh?
Very powerful, because once I got to know of Calif through Eve D'Souza on Hits Not Homework, the first time alinicheza, that's when people started noticing me.
Yeah.
Yeah.
So kwa the Kenya music industry unakuwaga umeseti Eve wapi?
Hey, ako top.
Ikamchukua.
Ako top.
Presenter mgani tena unafeel ni kama ali?
Muthoni Buika definitely.
Yeah.
Yeah. Mwafrika.
Oh, okay. Yeah.
Yeah. Ni wengi, ni wengi.
Na nini? Hakuna drama we au kupitia drama zozote kuzilikuwa under Calif?
Ile ya DJ Pinye mi sikuipitia.
Yeah, oh, zile okay, kuna wasi walipitiaga na Pinye especially ya Pinye waga interesting tu juu alikuwa nasikiza na Calif but hakuwa na feel major. Hiyo waga tu ni interesting sana. 'Cause
'Cause alicheza Calif mingi, alicheza Flex, alinicheza.
yeah.
Yeah, I think Major kulikuwa na discrimination kiasi.
Yeah.
Yeah.
Flex alienda gapi?
Flex alienda Sweden, ako based huko.
Oh, alienda Akaweka microphone chini.
Yeah. Yeah, si unajua huko saa ako hustle. I think analea familia. But kila time akikam Kenya yu inua mic.
Yeah.
Ana flex, eh?
Akiwa Sweden ndo hiyo waga iko chini. Akiwa Kenya yu flex.
Yeah.
Yeah.
Oh. Oh, 'cause mi hata sijamcheki for long sana. Yo kujaga.
Yeah, kutoka COVID ndo alichukua break, but alikuwa anakuja like annually before.
Oh, alikuwa anakuja annually. Oh, okay.
Actually kuna music mingi sana huwaga zimeputiwa out, ni vile kama ijachezwa mainstream huwezi ijua. But Flex ali record sana, especially na Herbal Records, ilikuwa ni akina
Hapo ilikuwa akina nani jo? Nakumbuka hizo siku jo. Kuna vitu na 'cause I remember the top producers that time ilikuwa gani?
Mwax,
Kulikuwa na Ogopa, Clemo, Mike Black, kulikuwa na nani tena?
Ted Josiah.
Ted Josiah of course. Kulikuwa na yeah, but ilikuwa like specific.
Yeah. But kutoka Calif ya Clemo ache production himself, ndo unaona wase wa Calif walianza kutafuta other producers. Yeah.
Na kwani unafikiri aliacha?
Sijaielewa. I think cause music ina music na kuna the music business.
Ilikuwa yeah.
I think aliingia kwa business zaidi.
Yeah, because the music business has all the money.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kuna pesa mingi sana hapo. So hii time ya Calif, usha record hii ngoma, unasema hii kuna ngoma ulirecord ka bado uko seko?
Sasa Manami Sweetie nilirecord nikiwa Seko.
Yeah.
So condition ilikuwa itareleasiwa nikimaliza high school. So ilichezwa nani?
Nani pia alikuwa na record hapo? Huyu mtu alidisappear.
Caesars. Yeah.
Uko sure si ulifanyaga disappear juu mlikuwa chuo nyoa wote wawili?
Caesars alikam baadaye.
They can only one of us.
Mimi nilikuwa nimeshamaliza chuo.
Ulikuwa shamada?
Nilikuwa nishamaliza.
Oh.
Yeye alidiscoveriwa inside Chaguo la Teeniez.
Yeah. Yeah, but niko na kuenjoy of course auka. He's not somewhere in a basement.
Yaani ilikuwa 206 ama?
Si ujaiona ile meme ya Babu Owino?
Yeah.
Ile mnashinda mkitafuta Caesars.
Yeah.
Wanafanana.
Ah.
But alikuwa ametoka Coast, so I don't know if he relocated to home area.
But why disappear without a trace? Unaelewa?
Kuna time ukiacha usanii si unataka private life.
But he was a kid. Si alidisappear when he was still a kid?
Yeah, alidisappear akiwa high school.
Na maparo wake?
Walijaribu kufuatilia hiyo case, so sijui if walipata kujua.
Because even the parents didn't know where he was.
Yeah.
Like, it's like one of those mysteries. Like, how do you just disappear from the face of the earth?
'Cause kuna time ilikavariwa kwa news, so sijui.
Hey, but ni scary, si ndio?
Yeah.
Maybe up I
Kitu mi najuanga, akiwa, unajua tulikuwa tunamjua akiwa Caesars akiwa like 16 or something.
Yeah.
So akigrow up si atakuwa na a different resemblance ama kitu kaa hiyo.
Bado at least hauwezi change design mpaka ati hakuna mtu hata
Not that thing. Juu I think
Hata kujua.
mmoja anaweza kujua. Yes, uta change.
Especially family lazima ingemjua hata angechange.
Yeah.
Yeah.
But yeah, si ndo kitu nashindagwa, mi naweza taka kujua like how do you disappear from the face of the earth, like no, literally without a
Unafaa ufanye story yake siku moja. Yeah. Without a trace.
Like scissors, then you end up just cutting yourself off.
trace. Yeah, sikia za huyu za ovyo huyu. Yeah. So yali disappear kabisa, but hiyo time kulikuwa na ni maartist wagani pia unakumbuka ukionapo Calif wakianza?
Ratatat. 'Cause Ratatat tulikuwa napenda flow yake sana.
Oh, ratatat.
Kwa jina ni Ratata.
Rat tat tat.
Tuko hapa na marhymes, marhymes, nilipiga cameo kwa hiyo video.
Yeah.
Tulikuwa tumepiga all white. So nakumbuka nikitafuta kajale ka white Dagoretti Market.
Yeah.
Yeah.
Haikuwa designer.
Luch alikuwa na ideas. Ai, designer saa ngapi? Ni ya leo, ni ya leo.
Alafu hizo siku mlikuwa mnapenda sana kuenjoy hiyo ati Calif ilikuwa inaenda tafuta tumboch tunakuwa video vixen.
Unaona ile video ya Flex, hiyo ndo I think ilileta hiyo rumor, cause haikuwa na vixen vile auka. Ilikuwa tu na the look ya Luch. I think alikuwa anataka ile look ya normal look. Si ati vile vixens waga tu ni only hot chicks ama nini. So hapo ndo kulianza hiyo joke ya tumbochi na nini.
Yeah, 'cause yeah.
Yeah. But ngoma bado ili hit.
But today tulikuwa tumechoma.
Yeah, na pia
Uzuri hakukuwa na HD hiyo siku.
Si wanasemaga beauty is in the eyes of the beholder
yeah.
Pale beholder.
before the beer holder.
Na pia hata tudem tukikosekana, kuna watu walikuwa na double up
Yeah.
Yeah.
na costumes.
Kulikuwaga na hiyo. Kawe ulikuwa ile siku ya nini? Ulikuwa the first time tukiishia, ilikuwa ni live wire. I think ulikuwa ile live wire ile ilikuwa inabidi no nini akiwa stage akawa anafaa kurushiwa tu ngodha.
Like hiyo ilikuwa Carnival ama ilikuwa wapi?
I think ilikuwa Carnival. Because I think hiyo time maybe ndio ilifanyaga akina nani wakafikiria mimi ni mtiaji, because nilisema jo buda jo siwezi rusha ngodha.
Akina Clemo.
Oh.
Yeah, because nilikuwa based now. So the idea ilikuwa yeah, nilikuwa nini?
Wes ulikuwa Strath?
Nilikuwa UON.
Oh, sasa ulikuwa UON.
So
But ukiwa Strath bado ulikuwa unakuja Calif, 'cause Strath iko tu hapo nyuma.
mi sikuwa Strath, nilikuwa naishi Isich. So nilikuwa naishi Isili, but nilikuwa ga UON.
Si Strath, nilikuwa na confuse na Starehe.
Astach nilikuwa nishatoka by hiyo time, nilikuwa nishatoka, nilikuwa ka whatever.
Oh.
So kuna hii time moja walienda Gikosh wakanunua mangodha kibao, alafu wakakama wakapatiana zirushwe.
Tulikuwa tunasikiza
Haukuwa hiyo time? Kusina kumbuka kulikuwa na artist moja.
kuna Carnival moja, but unajua hizo ni the dirty secrets za nini.
Azizi saizi they are successful, as in these are funny stories now, unajua, because
But kuna time tulikuwa mbogi ya kuzirusha on stage.
yeah, so zilienda zikanunuliwa mingi, alafu kaambia, yeah, wow, sita, like, yeah, zi, buda. Then akunini, alafu chapwe na stroke kangoza kabaki pale.
Si zilileta controversy, chicks walirusha nini vile show ilibamba and everything.
Yeah.
Yeah.
Yeah, walikuwa na understand mechanics ya mziki. I think walikuwa wamestudy game plan ya kama Death Row Records hivi.
Yeah, na.
Yeah.
Mtu angekuwa na collect hizo ngodha saizi ingekuwa over 20 years old. But music industry ilikuwa nini? But saa ilifika time mkaanza kurushiwa real ama? Uliwairushiwa ukiwa stage real?
Sikiza lyrics zangu, ukisikia lyrics zangu ndo unaweza understand nikitaja kitu kayo.
Kuna yenye nimesikiza kwa hii EP, I think kuna hapo nyuma unasema about ngodha kwa stage.
Yeah. Yeah.
'Cause najua real pia waga ni risky.
Sa hatujui, maybe ni studio imeenda ikatafuta mbogi ingine.
Yeah.
Yeah, hauwezi jua.
But real ni risky man.
Huku exam.
Yeah, real ni risky. Inaweza kuja na infection. Nipo at least ya Gikomba ile tu ime.
Imeng'arishwa.
Yeah, hizo za Gikosh hata sijui kama walikuwa wanaziosha.
Afadhali.
Ila kunga tu zilikuwa zinafaa kurushwa. Ilikuwa zile za nini. But that was those were the nini. So unafeelaje game imechange according to for someone who saw it before the internet and now after the internet?
I think the young cats wana put out more music.
Yeah.
'Cause si tungechukua hata like in a year tungetoa 3 songs. Sahi ni like in a week 3 songs ama like daily.
Yeah.
Game imechange. Cats wa sahi ni aggressive zaidi. Yeah.
But unafeel maybe is it because music is readily available? Anga kitambo you could consume something for long. Nowadays nela like kitambo ulikuwa unasikizaga album. Sijui
Shelf life ya ngoma ilikuwa inakawia zaidi. Yeah.
because accessing new music was hard. Nachiki vile unasema you are the only person with like a Calif album. Najua saizi hakuna mtoi wa high school anasema ye ni the only with any album, 'cause anyone.
Kila mtu iko accessible online. Kustream ni different na the hard copy.
Yeah.
Yeah.
Na sasa vile internet ilikam, did you jump on it immediately? What was it?
Mara ya kwanza internet ikikam ilikuwa kama uko na relative majuu ndo anakupostia kwa YouTube channel yake.
Oh, okay.
Ama kuna wasi walikuwa wanakujia ngoma Calif wanatupostia kwa YouTube zao because internet ilikuwa faster mayolo. But vile internet sa imekam iko accessible kila mahali, I think ndo maana content iko mob zaidi sai.
Yeah.
Yeah, 'cause iko accessible for everyone.
Na imefanya pia wase wakaanza ku get dough, sindio?
Yeah.
'Cause sindio?
Wale watu wanajua kuimonetize. Kuna wasi wanajuaga music na kuna watu wanajua the music business.
Yeah.
Yeah.
So you have to learn both. Ulikuwa unajuanga ile cyber ilikuwaga pale opposite Hilton, ilikuwa inaitwa Norwich Union.
Norwich Union.
Yeah, no, it's you know, yeah, mi nilikuwa naenda.
Sa hapo ndo tulikuwa tunaendaga when voting for a song, uko na fake accounts mingi, pseudo accounts mingi. So mna vote song yako kwa accounts ka 30 hivi. Ndo ipate tu one play kwa radio.
Yeah. The music business.
Ilikuwa hard hivyo. Sana kumbuka on Sundays kulikuwa na hiyo offer, like unalipa sijui ni half day. So unashinda tu hapo ukipost hizo email na vitu kaa hizo.
Oh, una bombard Eve D'Souza.
Yeah.
Most ilikuwa tu Eve ama? Mlikuwa natumia Eve ama?
Fake it till you make it. Eve Muthoni Bwiga si alikuwa on Nation ama?
Alikuwa Nation hiyo time, eh?
I'm not sure.
Niko Nation akaenda Kiss.
I think so.
Oh, okay. Okay, so mko mnaenda mnazituma kila pahali.
Yeah. Then after some time zikakam kuwa organic.
Yeah, it reaches that level.
Yeah, 'cause ina grow. Yeah.
Yeah. So under 18 ikitokea ulikuwa ushamaliza chuo, si ndio?
Sasa nilikuwa nimeshamaliza chuo. Sema Nami tu ndo nilikuwa chuo. But after Sema Nami nili have kudo songs kadhaa. Kuna song moja nilido sikuwahi release officially. Sasa ndo mupataga ile frustration wasanii walikuwa na feel kwa Calif na ngoma yako itoki. Because kuna ngoma nilido kama Dem Anakaa Poa. Kila mtu alikuwa ananiambia hii ni hit, but haikuwa release na budget na vitu kaa hizo. So nilifanya projects kaa hizo. Nilifanya ngoma na Flex ilikuwa inaitwa Dem Anakaa Poa.
Yeah.
Acha Dem Anakaa Poa nilifanya solo. Kuna ngoma nilifanya na Flex na Sister Clemo Sylvia ilikuwa inaitwa, nimesahau hiyo jina. But nilifanya ngoma hadi na Lady S ilikuwa inaitwa Manzi wa Mtaa. Nikakam kumeet Buganya.
Buganya.
Nilimmeet saa hiyo time Calif, walikuwa kwa group inaitwa Raptors, walikuwa maboy wawili. Yeye na beshte yake alikuwa anaitwa Kapis. So tukafanya nao Paulina. So Paulina ndo ilini introduce kwa game before under 18.
Yeah. Oh, Paulina, Paulina, Paulina. Yeah.
Yeah. So Paulina actually tulifanya video but low budget na Luche. So haikublow na hiyo video. Ili blow na ile show ilikuwa itagwo Dancomania, Italia Masiero.
Yeah.
'Cause dancers wengi walikuwa na prefer kudance Paulina.
Oh, Italia.
Hapo ndo ilikuwa ina showiwa every week akosi dancer anadai kudance Paulina.
Yeah, unafanya tunakaa wazee.
Si unakumbuka lakini hiyo game show
Italia Masiero,
Yeah, 'cause
Italia Masero.
eh?
unajua vile amesema Italia Masiero, niko like, oh damn, saizi juka alikuwa na, let's say alikuwa na mjuni hiyo time, inaonyesha
Kapira.
Sasa hiyo maybe alikuwa 20 hapo ama kitu kama hiyo.
saizi, yeah, saizi inaonyesha anaweza kuwa yeye ni ka grandmother fulani, unajua hivyo, like that's how old si tuko jo.
Yeah.
Like unaweza pata, unajua unaweza kuwa grandma at 40 something,
In 2003 ama 2000.
Ilikuwa 2004 hapo 2003 I think.
nasema tu.
Yeah.
'Cause nakumbuka pia Caesars ngoma yake ilidansio sana. Amka tukatike. Hiyo bam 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 bam.
Yeah.
Ilidansio sana kwa Dancomania.
Yeah, umenikumbusha hizo vitu.
Yeah.
Dancomania ilikuwa ya Close Up ama ilikuwa ya, nacheki je.
Ilikuwa Close Up Dancomania.
Damn. Damn, like they don't do things like they used to.
Anymore.
Sindio? Vitu zimebadilika sana.
Sana.
Yeah. Na hizo nini, waliwaipataga ma endorsements za brands?
Yeah, kuna kama endorsement ya kwanza nilipata ilikuwa, sijui kama ilikuwa hiyo Close Up ama ilikuwa ya nini. Nakumbuka kuna ngoma nilirap, haikuwa to be released as a song, ilikuwa a jingle for a program. I think ilikuwa moja hizo progi, sikumbuki ni gani. But the best endorsement nilipata ni ya Stoic Kitu Kidogo. Yeah.
Oh, ilikuwa anti-corruption, eh?
Yeah, National Anti-Corruption Steering Committee. Yeah.
Walikuachia mangapi hivi?
Ziko kwa the black book.
hizo details.
Hizi ni vitu natuambiaga. Jua likaa hapa akatuambia per month.
Walikuwa wanalipa in installments. Yeah.
Oh, okay. So per month ilikuwa kama ngapi? Si lazima tuambie contract ilikuwa for how long.
Ilikuwa zaidi ya kasokla na hiyo time ilikuwa mob. Yeah.
Okay, hiyo ni poa, hiyo ni poa. Hata sokla saizi jo ni pesa mzuri.
Ndio sasa.
Ina depend na ule mtu unapatia.
Yeah, like kila mwezi ka inakuja na bado unadu vitu zingine, si ati ni hiyo peke yake.
Yeah.
Some good good money, najua.
Inakushikilia, inakujenga actually.
Yeah, inakujenga, alafu ko unajua kujipanga, uzabaki umefika ile place unaishia.
Yeah.
Oh, okay, ilikuwa nini, alafu nini, na pia shida aukuwa ipitia shida zile za "this person cannot perform here," especially after under 18? Akukuwa na hizo?
Okay, kuna shows nilikaziwa kuperform cause unajua kuna wale watu waga ni gatekeepers kwa industry. Maybe walikuwa huyu jamaa hataweza kwa hii project ama kitu kaa hiyo. But kuna some nilipata. Yeah, so siwezi complain.
Okay.
Yeah.
Na kuperform majuu?
Kuperform majuu, the first tour nilienda ni ya Germany. Stato ndo sijaenda, but Europe nilienda.
Yeah. Germany ilikuwaje?
Germany ilikuwa poa.
Ulienda city gani?
Cologne.
Oh, okay.
Nilienda Cologne. Then the next time nilienda Finland, Helsinki na Sweden.
Oh, okay. Helsinki is not it's not hell, it's heaven. Eh? Sindio?
Ilikuwa tu ni Europe, yeah.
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 Because hizo ni zile country saja saizi inasemekana kikam to education, like Finland is one of the best, eh? Unajua hivyo?
And nilisoma hiyo research some time back. Iko na one of the best like syllabus zao na nini nini inaketa.
Yeah. Because ati watu wafundishwi subjects, because in life you'll never ati tackle one thing at a time. You'll tackle, so I don't know how vile wamedesign your system, but hakuna ati today.
So wana cope na life easier kutoka young age.
Yeah.
Yeah.
Wana mix kila kitu.
Actually shule zinafaa kuwa hivyo kuku prepare.
Yeah, 'cause mushindaga nikipatia an example ya algebra, musemaga like vile watoi hufundishagwa algebra, wengi hawaunderstandigi 'cause they never know that it's something they use every day.
Yeah.
Ajile designer umeenda kununua mayai mbili, alafu kanunua mkate, na kesho umetumwa mayai tatu na mkate nusu. Hiyo ni algebra. But sasa bila kuambia mtoi hivo, ye atachukua tu 3x plus y equals to 3y plus, anashindwa.
Yeah. Kwanza ukishaanza kuweka hizo mawai na nini ya mathematics.
So I think Finland wamefigure out a way ya kuincorporate hizo vitu zote.
Yeah.
Alafu pia kuna time kulikuwa na wave ya wasanii kuokoka. So wewe hii time ulikuwa na struggle na alcohol na addiction, kwani ukufikiria juu ya kuokoka? Kulikuwa na time kulikuwa na wave, kuna time kulikuwa na wave.
Unajua kuokoka ni personal relationship yako na God.
Oh, wasanii walikuwa wanaona tu hapa it's easier to be gospel. Kwani ukugo gospel? 'Cause I'm sure it was easier. Watu wangekungoja the other side, 'cause angalia DNA aliokoka.
Ni kidu like kwa album yangu kuna a gospel song, but sijaifanya ati juu ya industry ama nini.
Yeah.
Unaifanya cause uko na testimony. Yeah, that's my train of thought.
Oh, okay. So na hizi nini, kwa sikukuuliza, hizi countries za Europe, any like interesting experience like ile itastay nayo forever? Jua alitupatiaga yake ya India, alienda ka kula chakula yako anafaa kudishi, kajipata kihara, akihara zizi hakumiss flight.
Ndiye kamiss flight. Alimiss flight. Yeah.
Yeah, but ilibidi alikuwa aliwekwa drip ndio the next day
Because he was
Wa
aweze enda kwa
dripping.
ilikuwa cause na imagine India food ni spicy.
flight. Yeah, 'cause it was dripping, yeah. Yeah.
Noma sana.
But hata ati alikuwa amekunywa tu jua kwa streets.
Yangu actually ilikuwa poa time nilikuwa naenda one of those tours, ilikuwa ni msanii mwingine aende, si mimi.
Yeah.
But huo msanii visa yake ikaleta shida. So yangu ikapatikana. So wakijaribu kuchange flight, cause unajua ilikuwa wabuki ule jamaa, ilikuwa last minute sana, waliget to business class.
Eh. Damn.
Hakukuwa na economy, so ilikuwa tu either I think business class ama first. So nilienda business class by default. So ilikuwa experience poa, ilinibamba.
Yeah. Hiyo ni saa ukishia country gani?
Cause nakumbuka nikiwa I think ilikuwa hiyo time nikienda Finland. Nakumbuka nikichill kwa lounge, hadi huyo jamaa au ma waiters and everything wananimezea sawa, wanajua mimi nimetoka mtaani sana, naogopa kwenda kuitisha kitu, wananiambia kila kitu hapa ni free mzee. So ilikuwa experience poa.
Yeah.
Oh, siku hizi nacheki, unaona vile siku hizi wasanii wa Kenya wana fly business, uiona?
Oh, basi wame upgrade.
Like Instagram, ukienda Instagram siku hizi uko zile za damn, mnaishi vizuri sana jo.
Niliona I think alipiga business.
Hata I think nilicheki ni YY.
Yeah, YY alikuwa business, nimeona.
Yeah.
Business ni ile msa akipiga picha unaona hadi kiatu.
Yeah.
Yeah.
Kuna hiyo space, eh? Think.
Kuna kuza hata
Recliner nini hapa tu.
Jingine upiga tu pa passport.
Alafu unaweza order anything throughout the whole flight. Yeah.
'Cause mi place ka Australia vile nakuwaga claustrophobic, place ka Australia nataka ikuwe business jo, unajua like 'cause ye nashinda kwa juu flight ati niko juu ya hewa kitu kama 20 hours. Ah, anaweza kuwa nasikia kuchizi.
Then kunaga business na first ama first ndo business?
Ah, zikuna first pia.
Oh, juu nimeiona kwa movie moja inakaa different sana na business. I think hiyo ni first.
First ndio iko juu kabisa, then after first ni business, after business ni nini, ama unza confirm tusikuwe tumechoma.
Oh, ulikuwa unafikiri unaniuliza out of my own experience.
So hakuna msanii tumeona hapa amepiga first class.
Yeah? Ah, hapo sasa sijui, but ama socialite unapata wamepiga first class like manini kama si hivo I think our the Kabus I think auchapa first class.
First class.
Najua the Kabus, watu wa nini, Bonfire, najua.
The owners.
Yeah.
Yeah.
Au I think auchapaga nini. Ah, yo afanyaga jo na hospitality kona do aje jo. Yeah, jo, mpaka watoi saa mtoi akizoea first class hivo si atashindwa economy.
No, anafaa kwenda na stages, anafaa kwanza na economy.
Yeah. Mtu anafaa kuachwa economy azoee.
Yeah. Ni poa ukianza kupanda unapanda kama na stairs hivi. Yeah.
Ajue.
So kuna economy, kuna premium economy, then you go to business and first class.
Yeah. Oh, first class ndio iko juu kabisa, sindio?
Yeah.
Yes, nacheki. Ah, mi nataka tu hiyo business, mi hata sitaki nini.
Business size yake.
Yeah, business ni size yake. Although at least siku hizi pia vitu zinasaidia ni vitu kaa headphones, najua.
Yeah. But hata economy inakuwaga iko tu sawa.
Kitambo jo ilikuwa pale.
Depend na airline.
Yeah.
Yeah.
Yeah. 'Cause nasikia economy ya vitu kama akina Emirates nasikia ni kali sana.
Hospitality ime upgrade.
Yeah. Ule nani ni KQ, eh?
KQ, yeah, business ilikuwa KQ, ilikuwa BA.
But hakuna direct flight to Helsinki ama iko?
No, tulikuwa na stopover.
Yeah, wapi?
Yeah.
Amsterdam ama Frankfurt ama
Can I remember?
Heathrow. Alafu after hiyo si ni flight different sasa ile mnachukua kwenda, ama ilikuwa the same flight tu ndio ikaendelea mpaka?
Si huwaga ni the same flight.
Yeah, oh, mi oh, sorry, nikuwa mlishuka mkachukua flight ingine saa ukamaliza nayo the short distance.
Siwezi jua cause unaona uzuri wa business, ukiwa kwa lounge uko business lounge. So ukitoka unarudi tu kwa seat yako. Yeah.
Ah, basi ni mlitumia the same flight. Oh, okay, yeah, hiyo ni whatever.
Yeah, the same.
Alafu performance ilikuwaje?
Performance ilikuwa BA. Kuna kuwaga na small crowds huko, si kama vile show za huku waga ni massive. Yeah, alafu inakuwaga intimate, mtapiga picha nao nini, mtabanja. Yeah.
Ah, umepatiwa do yako, promoter kuleta za ovyo.
Do yako hapo inakuja vizuri.
Yeah. Hiyo time do ilikuwa ni kaa ngapi performance?
Sa hiyo haikuwa do mob, maybe €1,000.
Kwa kitambo.
Yeah.
Which is good, which is good, unajua,
Yeah.
Okay.
considering where alafu umepata trip ya kwenda majuu.
Kulingana na vile muskia wasee wanalipwa saa hii, unajua ni different sana. Though wasee exaggerate sana.
'Cause pia shilingi haikuwa weak vile iko saizi, usisahau.
Ilikuwa strong, ilikuwa strong.
Ilikuwa strong, yeah.
Alafu unaona saa tuseme ukipigwa €1,000, hiyo si cut yako peke yako.
Yeah.
'Cause uko under label, mnaisplit. So utaget cut yako itakuwa imepunguzwa.
Oh, hiyo ni kitu sikuwa nakuuliza, mko mna split aje ikikam to Calif hivi? Ilikuwa like
Kulikuwa na percentage inaenda ya studio, to run the studio.
percent ilikuwa kaa ngapi?
Inaweza kuwa 40%, yeah, depending na contract yako na the studio.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause ulicheki Wasafi ilikuwa the other way round.
Wasafi waga ni 25%.
Wasafi ni studio ni 60, we ni 40 jo.
Oh.
Alafu so Wasafi ati contract inakuwaga strict design, ukienda pahali kaa vile saizi ati tuseme umeenda kuwatch game ya Kenya wanacheza na sijui nini, alafu wasa kuhype, wako like, yani aje buda, perform. Kiperform Wasafi wanakurushia bill like, wewe si tunataka 60% yetu, si performance ka hii inakuwaga hivi.
Oh.
Machafu hiyo design.
Yeah, ni wachafu hiyo
Lazima ukae rada.
yeah, lazima ukuwe rada, yeah. So hiyo ilikuwa nini, alafu ingine unasema ilikuwa Ujerumani. Ujerumani ilikuwaje?
Ilikuwa poa cause actually unajua una meet Kenyans na mna chill nao. Yeah. Cologne ilikuwa BA.
Oh. Na saa nini majuzi nani akijam alijam na promoter fulani, ulicheki ila no nini, Promoter wa US alikuwa nataka Nonini afanye a 10 tour city, a 10 city tour, but alikuwa anataka kumchotea songovo pa city, but aprovide kila kitu, band na what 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 what.
Nani? Oh, 10 city tour.
Noni akabaki amekatsika mbaya.
500 USD.
Yeah. Huo naichukuaje?
Ina depend na unajua mfuko yako ndo inaweza kuambia pali situation ile uko.
Yeah.
Cause unaweza kuwa una need kulipa rent, unaweza kuwa una need kutake care of mtoi. Kama una responsibilities inaweza kuwa au need kustoop for that money. But I think for every artist ni different. Yeah.
Kusika uko Kenya, I think it's a good offer. Kusika uko Kenya una get trip.
Kuna watu wanapiga hiyo do, kuna watu wanapiga show na hiyo do. But unajua saa pale unaweza angalia logistics, uone maybe ana make so much money out of the deal, wewe una take your advantage of.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, yeah. Well, 'cause yeah, inafaa kuwa nini.
Because inafaa kuwa fair. Yeah.
Oh, okay. Na States kwa nini unafikiria iko happen for wewe?
Visa.
Oh, so ulienda ukanyimwa?
Ushaenda kunyimwa?
Yeah.
Oh, okay, 'cause wewe umenyimwa majuzi, that's why you get like it's yeah.
Trauma. Trauma.
Ulikuwa ume invite wa city gani?
Ilikuwa tour, but issue I think ilikuwa vile wanajuanga ni show ya nini ya do. So ulikuwa unafaa kwenda kama tourist, but ilikuwa ni business.
Yeah.
Yeah. So ilikuwa ni hiyo issue.
Oh, ukaenda tu ile nini yako ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa zile za asubuhi ama after?
No, hata flight haikuwa imebookiwa already.
Azi visa appointment nauliza.
Ilikuwa ngware.
Yeah.
Yeah.
Kale ka 7 kale.
Yeah.
Oh, alafu naenda naambiwa no. Ni kauchungu.
Yeah.
Yeah, hii anjua aliambiwa no. Unajua uzuri jo, na I hope ni experience I get. Sijaipataga any no anywhere. Ile siku nitaget nitalia.
Yeah, as in, haikuchanganya kiasi, so but you live to fly another day.
Yeah. Yeah, I guess iko hivo. Oh. Na hizo so majua hakuna time ulipataga experience mbaya?
Nah, not really.
Yeah. Sobriety journey yako ilianza around 2014, si ndio?
Yeah, 2014, around that time.
So saizi imekuwa 9 years. Hii 9 years umekuwa ukifanya?
Working on my sobriety.
Yeah.
And ni kuna time nilirudi kole.
Oh, okay.
Yeah, nili graphic design.
Kustudy? Oh.
Yeah.
Ulienda Shangtao.
So that was si Shangtao, ilikuwa inaitwa AGT, Academy of Graphic Technologies. So nilido 4 years hapo. So hiyo time nilikuwa nimequit music kabisa. Then after that nikado job for one year,
Oh, job 9 to 5.
9 to 5, yeah.
Yeah, wapi?
Company fulani ya YouTube. Yeah.
Oh, so ulikuwa unaendaga kila siku naamka asubuhi una. Oh, how was that?
Ilikuwa 9 to 5. Ilikuwa interesting, like nilikuwa na need hiyo do, so nilikuwa na have kuifanya. Ilikuwa different na the artsy type of job, 'cause sikuwa na make my own hours na nilikuwa nafuata schedule ya mtu mwingine.
Yeah.
Like ilini teach a lot of discipline. Yeah.
Yeah, najua. Alafu sasa hapo kwa nini walikuwa nakuita nini kwa ofisi? Oh, watu bado ni Jimwat tu.
Si Jimmy, Jimwizi, yeah.
Yeah. 'Cause jina original gani? James.
James Wathigo. Hapo ndo Jimwat inatokaga.
Oh.
James, Jim, Wathigo Wat.
Oh, James Wathigo.
Yeah. Inakuanga tu simple.
Oh, okay. 'Cause hata nini hii story ya nini hatukui explore vizuri. Waithaka. The last time nilienda Waithaka ni kitambo.
Unajua hizo yadi?
'Cause Waithaka, yeah, kuna time ulikuwa, wacha nikwambie vile kitambo ilikuwa.
Aha.
Ilikuwa manamba 2 I think. Zilikuwa zinakam, zinafika hapo Riruta, kuna story ya Precious Blood, alafu kulikuwa na kakona kanaingia ndani.
Yeah, Dago. Yeah.
So kwa kakona ndio utaenda ufike Waithaka, alafu ukienda Waithaka kulikuwa na ile ni ama Waithaka ndio ilikuwa center. Kuna place uko unapita ndio ufike Waithaka.
Kuna Dagoretti Center. Sasa kule kichinjio iko.
Kuna Dagoretti Center, ukifika Dagoretti Center unachapa your left unaenda Kichinjio, Donyo, si ndio?
Yeah. Yeah, Ndonyo, yeah.
But nasema hapa Waithaka kuna Kashui pia, si ndio?
Yeah, kuna Gashui, kuna Waithaka, kuna Ndonyo.
Kuna Waithaka, alafu next ni tukirudi nyuma tunarudi sasa Muthama, iko ndio Muthama mambo.
Ndonyo ndo mwisho. Kuna Muthama.
Yeah, nacheki je.
Yeah. Sasa ukirudi sasa side ya Ngwaro.
Yeah, so ukitoka Ungwaro unaenda Muthama kwanza kabla Waithaka.
Yeah, before.
Okay, kwa Waithaka ilikuwa more of a shopping center, si ndio? Saizi imedevelop ama iko, how does it look?
Kuna Quickmart iko hapo. Yeah.
I need kuchapa hiyo tour siku moja.
Kuna ka Quickmart hapo kwa junction.
Kuna unajua saa vile mahigh zimekuja mob, kuna new tenants nini, so town zimegrow.
Yeah. Oh.
Yeah.
Na place ka Gashui kuna kaje?
Bado zimedevelop. Yeah.
Center bado kuna ile place ya disabled, 'cause kulikuwa na relative wetu fulani alikuwa disabled hapo, tulikuwa tunaendaga kumuona hiyo center ya, unakumbuka now Dagoretti Center? Unajua it was a center for disabled people, eh?
Yeah. 'Cause najua children's home iko hapo, but hiyo unasema
Yeah, huko najua like there was a center for disabled adults. Ilikuwa like, that's why it was called Dagoretti Center.
center. Oh.
Yeah, huko najua. Oh, okay, unajua Dago jua nini hijo.
Ah.
So kulikuwa nayo, and these are ideas that when I think about it, I don't
Juu mi najua okay.
Aha.
actually think zilikuwa our ideas, and I think most probably ideas are colonialists. Yeah, so there was a center and it was very, very well developed. It was what I'd want to know how that looks right now. Yeah. Uko sema
No, nasema chenye ile center najua ni hiyo anasema ya nini
'Cause najua base fulani,
ya watoi?
ya watoi.
ile Feed the Home,
Yeah, kulikuwa na place ya adults.
Yeah, feed the, yeah.
Feed the Children yani.
Feed the children, yes.
Yeah.
Yeah, oh, okay. Kuna, there was an actual center for like adults na mostly kuwaga na disabled people, going to Dagoretti Center.
Maybe iko place ndani haijulikani ama ilifungwa, siko sure.
Yeah, ilikuwa karibu na baro, ilikuwa tu karibu na hiyo Dagoretti Center itself.
Oh, okay.
So they even, 'cause okay, damn, I need to nini, 'cause we used to go and see like one of our relatives alikuwaga hapo, so tuko naendaga kumwona.
Tembea hizo area.
So nakumbuka kuna time ingine tumeenda kumcheki. Yeah, I remember that place, but memory yangu waga mbaya, but there are things that stand out. So ntajua hivyo, 'cause after hiyo center, so ukienda straight, I think ulikuwa unaenda Thogoto, sindio?
Yeah. Yeah, dogs.
Alafu kichapa left ulikuwa unaenda Donyo. Donyo kulikuwa hivyo. Alafu ukiwa Donyo uendelee kuingia kabisa, unaenda up Karen, sindio?
Sa ukipita Ndonyo kuna route inaenda hadi Karen.
Karen, sindio?
Yeah.
Yeah, kuna hizo manini nilikuwa najuaga hizo area, 'cause pia mother hizo siku nishaambia ase mother alikuwa nauzaga weed, so kuna vile matime kusave do, nilikuwa nikisha drop weed Ngong, kuna vile nilikuwa nachukuaga ndae, najipata nimepitia center, nimepitia hizo places zote. Nikiwa mtoi nilikuwa najua vitu jo.
Oh, ulikuwa unajua hizo area zote. Hiyo ni age gani?
Yeah, nilikuwa najua hizo area. Ah, nilikuwa mtoi bado, nilikuwa like si tulikuwa mahustler tukiwa watoi, like 10, by 10 11 mi nilikuwaga najipeleka places zingine zile siwezi taka mtoi wangu aende.
So Eastlando ulijua through Starch?
Azizi nilikuwa na stay Eastlando. Weed ndio tulikuwa tunatoa, tunaishi, yeah, tunaishi Eastwich, but weed imevalishwa uniform jo.
Oh, okay. Oh, mnaipeleka hadi hizo yani.
So nika Sunday unashindwa mtoi ameenda chuo
Ah, huwezi msuspect.
Hiyo ikuwa like just a tip off by yourself, like mtu anavaa nini na uniform on a Sunday.
gani, kumbe bag iko full of weed. Yeah, but unajua hiyo time, unajua Kenya school siku hizi at least wanakataza watoi kwenda chuo sijui weekend. Ah, siku zetu ilikuwa that was the norm.
Si tulienda chuo weekend, nakumbuka.
Yeah, mi ilikuwaga the norm.
Weekend studies, yeah.
But unless I'm wrong, maybe huo nani alikuwa na work hapo, that disabled guy used to work there and he had a lot of people. Me, I knew it was for disabled.
Place najua iko ni Home for the Aged, lakini iko Thogoto. Yeah.
Okay, just search kitu kama hiyo, Dagoretti Center for Disabled.
Nimeangalia hiyo. Nimeangalia ziko zinanileta hizi sides za tao.
Haujapata? Okay,
Maybe it was
Inaweza kuwa ni huko juu kama hiyo origin ya hiyo name ilikuwa huko, yeah.
but kafungwa. Yeah, 'cause mi nilikuwa najuaga hivyo.
'Cause ningekuwa nimesikia. Yeah.
Yeah, usha nini hivyo. Okay, so those were them days. Okay, so hata sijui tumeruka hapa aje, 'cause tunabonga juu ya sobriety. So okay, so 9 years umekuwa ukiwork sobriety, but at least you are still recording, eh?
Yeah, after I finished college nikarudi sasa nikapiga job, yeah.
Oh, hey, graphic design.
Alafu nika for one year.
Job ulipiga for how long?
So after one year ilisha.
Alafu graphic design umeiva ama ujaiva according to wewe mwenyewe?
Hiyo time nilikuwa nimeiva. 'Cause sahii nikaa 4 years since nitoke job. But graphic design ina maguru pia.
Yeah.
But kila mtu ni kujituma. 'Cause with more practice unakam kuget experience na consistency. So ni vile kuna time sikuwa consistent na graphic design.
Yeah.
So najua sahii kuna wasee wameiva vinoma zaidi.
'Cause kuna boy wetu anaitwa nani jo, anaitwa Hint.
Yeah.
Yeah, yule kijana jo yule, ye hata hahitaji hint, ni ye na bro yake.
Noma.
So bro yake ndiye alidesign hii logo ya Iko Nini.
Iko Nini? Yeah.
Alafu sasa yeye sasa akaanimate. Nachiki vile Iko Nini wanzaga hizo manini. Yeah, so ni yeye.
Kwa sahii hata animation ndo imetake over hiyo scene. Yeah. Wasee wengi wana learn animation.
So boy waga ni boy mwingine. Alafu kitu moja pia alinifundishaga jio job, it's like one of the jobs ile, yes, ukishafika now the next level, you are unemployable in quotes.
Because I remember kulikuwa na opportunity fulani, nakumbuka nikimwambia juu yake ati kuna hasa anatafuta mtu na salon kitu kaa tuchwani.
Tafuta designer.
Alinisikiza zile za, oh, okay. Hakuniuliza more details. Unajua, una expect msee ako like, oh, ati, oh, sini niko tu, oh, okay.
Wapi nini ni connect.
Na ikaishia hapo. Hakuwa na shughuli ya kutaka. So hiyo time nika notice graphic design it's actually my whatever. Yeah.
Because actually umenikumbusha kitu tulikuwa nafunzwa juu ya simplicity.
Yeah.
Logo ni simple but ni unique. Yeah.
Kuna hiyo. Alafu pia shout out to best yetu anaitwa Rigo Diaz. Rigo Diaz ametuweka kwa mathri ya Lang'ata jo. So ukiingia kwa mathri ya Lang'ata imechapua logo ya Iko Nini kwa dirisha jo. Jua ni Rigo Diaz.
Mmeanza kusambaa kwa mamtaa. Because unajua Calif iligrow hivyo.
Yeah, hivyo ndio tunataka jo. Yeah.
Iligrow kwa magrassroots mamtaa. Yeah.
Ulikuwa kwa mathri, si ndio?
Nilikuwa kwa mama 3.
Na which was
Tulianzaga na number 4, hiyo ndio ilikuwaga like goal. Because unajua picha yako ikiwa kwa ma 3, most probably watacheza ngoma zako.
yeah. Yeah.
Yeah.
So I guess because kuna msee nilicheki akiuliza, will there reach a day when podcasts are played in Madrid? I'm 50-50 about it.
Hii inaweza kuwa interesting. Yaani wasee wamekaa tu down wanasikiza podcast.
Yeah. Because niko 50-50 because kuna podcast waga clean, alafu kuna zile joni si uongea, yeah, ziko na age restriction.
Age restriction and everything.
Alafu unajua pia Wakenya waga na kijiti kwa rasa, so itakuwa pia ni tena itakuwa like, oh, nilisikia watu kwa matatu, hii ni ujinga gani, tuwekee redio. Niko zile
Itakuwa maybe kwa nganya fulani. Unajua zile nganya uwekaga hewa regardless nani yuko ndani.
yeah.
Yeah.
But I think vile kuna hizi maybe hizi mazuri bus sijui nini, ni kama inabeba wase wa job fulani na nini, so wakicommute maybe kuna kitu wanataka kuwekea ina relate na whatever they do.
Oh, okay.
Yeah.
Ama ikifika ile level basi ni kaa ndege, kuna earphones, kila mtu anasikiza chenye unataka.
So me, yeah, like do you
Yeah.
Yeah.
want to stream? Oh yeah. Oh, juu sisi tunaona ni kama for the masses, eh?
For the masses, yeah.
Ni kispika, yeah, inaweza kuwa ni hiyo una swipe, catch up na podcast na nini.
Podcast.
Yeah.
But plus pia ina depend ni gani, 'cause kuna vitu clean kama hii conversation tumehave na wewe si mbaya sana. Unachiki hii inaweza run kila pahali, but conversation yetu na mtu kaa King Kalala hivi,
Vile inafaa, vile inafaa. Ngori.
yule ni king.
Disclaimers kwanza kibao.
Yeah, ile jo, ile niko sure hata kuna sense kwa like shukisha. Yeah, yeah, so kuna hiyo.
Kalale.
So okay, so after graphic design, haukutaka kujifanyia vitu like kasa hizi nani amekudesignia?
Actually mujifanyia design zangu, yeah.
Unajifanyia, si ndio?
But kama hii ya album cover nilisaidiwa na photographer, shout out Young Park.
Yeah. Oh, okay. Oh, okay. So saizi umerudi back to the game full time?
Back the game na full time huwezi rudi kama ile time huko na responsibilities. Alafu unajua sahii siko place mziki na nilipa vile ilikuwa inanilipa ile time.
Yeah.
Yeah, so ma hustles moja mbili hivi.
Oh, okay. Na unaionaje game sasa saizi?
No, game ni poa cause kwangu na feel nikaa narudia fresh. Yeah, so bado naangalia na need a lot of exposure, a lot of media tours na vitu kaa hizo, yeah.
Yeah.
Bado na learn game. Yes, nilikuwa kwa game but sasa mimi ni mtu mpya kwa game.
Oh. Yeah, 'cause vitu zimechange.
Yeah. Yeah, vitu zimechange a lot.
Presenters wameretire, si ndio?
But kuna wale bado wako, but unajua sahii huwezi sema ati station fulani ndo mainstream ama nini cause kuna social media.
Yeah. Na kuna hizo ma social media challenge. So umefanya ngoma yote ile inaweza kuwa na challenge kweli? Suja challenge nataka kitu.
Motrr inaweza kuwa na challenge, yeah.
Yeah, Motroro inaweza kuwa nayo, inaweza kuwa nayo. Inaweza kuwa nayo. So tuambie juu hiyo nini? Ipi tukimalizia?
EP so inajiita Jimwizi, a genge hip hop story. Basically ni story yangu ya kutoka genge kuingia into hip hop.
Yeah.
Yeah, cause kulikuwa na hiyo phase. Yeah, so ukisikiza EP ndo utaget kuiunderstand zaidi.
Oh, okay, 'cause niko naisikiza hiyo, kwanza hiyo sijui kwa wasa wanapenda hip hop in its purest form, kuna hiyo ni Sokla.
Yeah. One Sokla percent.
Yeah, one Sokla percent ni kali sana.
Shout out to Elijah Moz, Roba Keishaka, the goat himself.
Yeah.
Yeah.
Hiyo muli record this year tu bado?
Yeah, the whole EP tumeifanya this year. Tuli record studio inajiita Truth Label. Iko Jogoo Road hapo Hamza. Yeah.
Oh, okay. Yeah, so vile ase jua iko kila pahali, si ndio? Iko Boomplay, iko Spotify.
Yeah, iko kwa kila Boomplay. Yeah. So uliconfirm iko Boomplay?
Yeah, but sio jina.
Yeah. Jimwat Edutainment. Najua kwa nini, yeah.
Edutainment.
Si ni how many tracks?
5 tracks.
Yes.
Inaweza kuwa corrected, eh?
Hawajaipatia that yes.
Hiyo Agenge Hip Hop Story. Oh, okay. I think
That can be corrected.
So maybe you can raise it up with them.
tutasort na Mark, my publisher, akiona hii interview atajua
Yeah.
Atajua what to do.
kusema Riang.
Yeah. Okay. Na nini? Ama new school? Nani unaweza taka kuwork naye in the new school?
Nimesha work na mmoja anajiita Veril mkali wao, very dope female hip hop MC.
Yeah, namjua. Dem. Yeah.
Wase wanoma sahi ni wengi. Wase wanoma ni wengi. Naweza sema Khaligraph ni mnoma kivyake, Wakadinali ni wanoma kivyao.
Yeah.
Kuna Butros, kuna Elijah Moza, hao ni watu nimework nao.
Yeah.
Yeah.
Okay. But hakuna ule artist una feel ni kama huyu mi na yeye inaweza kuwa fire.
No, rapo yangu ikiingiana na artist, mi work na yeye.
Okay.
So mi work kutoka hiyo angle. Si ati huyu ni mkali hii time ama nini nini.
Yeah.
Because najua game ni panda shuka.
Na yes. Na nini? Calif, watu wa Calif, nani una feel ni kama mko na unfinished business with ama?
Pilipili definitely. Yeah, naweza like
Yuko wapi siku hizi?
Alienda wapi?
kurudi studio na yeye. Unafaa umlete kwa hii kiti.
Yeah, jo, alienda ngapi?
Yeah. Ni mwanabiashara siku hizi.
Yeah. Osiko namba nake.
Yeah, hustler. Yeah, mbana ndakuge.
Ah, nachukua mbana kutoka kwake jo. Yeah. So imekuwa ni 218, eh? Yeah, so hatuwezi sema imekuwa under 18, ni 218. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Oh, na usisahau jo, best yetu Rapcha the Scientist yuko na stand up 1 hour special, itakuwa on December 16th. Early bird tickets ziko available for 1500 shillings only, so make sure umegrab ticket yako, si ndio?
Yeah.
Yeah, tukimalizia 218 tukisema Iko Nini.
Ye, tumesahau kubanja juu ya ile show inakam
Eko nene. Oh yeah, 20th.
Okay.
Old School Dunda.
Oh, okay.
Yeah, Old School Dunda itakuwa Nairobi Polo. Itakuwa experience ya old school because inajiita Old School Dunda.
So Old School Dunda ina incorporate nani na nani? Itakuwa ni live shows ama just DJs?
Ni half DJ half live.
Yeah.
So ni half playback half live, but itakuwa na Pilipili uko confirmed.
Yeah.
Mr. Lenny uko confirmed.
Okay.
Yeah. I think hao wengine wataendelea wakiongezwa kwa list.
Oh, so ni
But yeah, mi niko confirmed.
Jimwat ako confirmed. Okay.
wewe Pilipili, Mr. Lenny mko confirmed.
Yeah.
Old School Dunda.
Yeah, Old School Dunda itakuwa Nairobi yetu, Nairobi Polo.
Venue? Yeah.
Yeah.
Date?
Date 20th October na 21st October.
Yeah, oh, okay.
Oh,
Ni
Oh.
Mashujaa, eh?
experience ya 2 days, yeah.
Yeah,
Okay.
Yeah.
Mashujaa. Okay.
Mashujaa Day. Oh, sasa ndo naiget.
Yeah, which ina make sense.
Kali naona.
Yeah, ina make sense. Jo, nyinyi ni mashujaa wa muziki wa Kenya.
Yeah.
Okay.
Yeah, man.
Moral.
Oh, so ina come up. Na get ni ngapi?
Mapema ndo best tickets unaziget na thao. Like wamefanya kila kitu ni theme ya old school.
Yeah.
Yeah. Hadi meda itakuwa old school. Yeah.
Oh, madem pia atakuwa old school.
Kudunga ni old school.
Oh,
Unapiga flare yako.
Yeah.
Yeah.
Oh, kudunga pia ni old school.
Yeah.
Okay. Yeah, so umesikia jo, like
okay. I'm very interested. Unajua najionanga niko na very old soul.
yeah. Sikia watu wa kujichocha. Yeah, jo.
Watu wa kusikiza Lil Wayne sana.
Yeah, jo. So tukimalizia ni 218 tukisema Iko Nini.
Eko nene.
Je, iko nene.